Hapa kama kawaida, Director Mafelingz hapa, yani kama kawaida, karibu karibu United TZA, na hapa Director Mafelingz, mdau wa Manchester United na vile vile mchambuzi wa mpira wa miguu. Bwana, leo nataka niongee kuhusu ratings. Unajua da, yani Manchester tulipofikia kulala lake. Ah, hey, hey, hey. Watu tutakuomba anyway. Anyway, wacha tuongelee kuhusu ratings bwana. Ratings kwa issue iliyotokea kwenye mechi ya Everton na Manchester ambayo tumemaliza 2-2. Ah, anyway, baki yani hapa kama na tusi linakuja, yani kama linakuja tusi fulani hivi, lakini naogopa kutukana. Ila siku nyingine nitatukana vile vile. Bwana, tuanze na Onana. Bwana Onana mimi bwana mimi nampa 4. Yaani ule ndo azidi kushuka, nampa 4. Onana sio kipa wa Manchester. Onana ni kipa wa Leicester, Wolves huko, sijui Fulham kidogo, sababu Fulham wenyewe wanapanda. Sijui Brentford huko, Brighton ndo kipa huyo, lakini sio kipa wa Manchester hii ambayo tunaita kama Manchester. Ah, kwa sababu yani kuna vitu fulani anavifanya yani, kwa sababu hata goli la kwanza ndio sio yeye, lakini kwa nini unazubaa pale? Yani kwa nini kama kuna sumaku pale pale golini, yani kama kuna sumaku vile, yani kwa nini hutaki kutoka? Yani uchangamki? Mbona makipa wanakuwa wanachangamka kama zile? Na vile vile ukiangalia goli la pili umeipiga vile, yani afu anavurukaga, kaipiga vile, kairusha vile. Kwa nini usipigeni kwamba unajua kuna ile michomo ile unapiga hata unapiga yani unautemea mbali. Kwa nini usiutemee mbali? Unajua kipa ndio kuna vitu vingine vya ghafla kiukweli, lakini kuna michomo mingine kipa anachokuwa nafikiria kipa bora huwa anatemea mbali. Hata upige mchomo gani atemei pale pale karibu, anatemea mbali. Ah, nampa 4. Alafu tuje na nani, na Dogo. Bwana Dogo, ule Dogo bwana mimi nampa 6 kwa sababu ule Dogo ndo ameonyesha definition, ameonyesha system ya Amorim anataka nini. Mechi iliyopita kama ulikuwa unaangalia, alikuwa anacheza kushoto sana na alikuwa anamwambia Garnacho ampe mpira kushoto, lakini Garnacho alikuwa ampi. Lakini leo kapewa ile mipira kushoto na imeonyesha balaa lake, imeonyesha jinsi gani anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza kubadilisha matokeo kwa kupiga cross za ndani, kwa sababu kila mipira anayopelekwa kule alikuwa anapiga cross za ndani. Hiyo nampa 6. Yaani ndio wing back inayotakiwa. Tukija kwa De Ligt, De Ligt mimi nampa 5.5. Kwa nini nampa 5.5 De Ligt? Kwa sababu De Ligt amejitahidi sana kucheza na kumsaidia nani huyu Maguire. Lakini tatizo Maguire yuko slow, kwa hiyo mwisho wa siku De Ligt anakuwa kama haonekani, lakini De Ligt anafanya kazi kubwa sana mpaka yani unajua De Ligt ni ule mchezaji anakuja kuumia kwa sababu anafanya mambo mengi sana, kwa sababu mabeki wengine hawafanyi kitu kinachotakiwa kufanyika. Kwa anakuja kuumia afu tunamkosa mchezaji kama yule. Na ukiangalia mambo mengi anayofanya unakuta analalamika kama ameumia. Yaani anatumia nguvu nyingi sana. Nampa 5.5 kwa sababu wachezaji wote wamezingua, hamna hata anayestahili kupata 7. So Everton sio timu kubwa bwana kufanya sisi tuhangaike namna ile bwana. Hata mwenyewe unajua. Anyway, tuje kwa Maguire bwana. Maguire magoli yote mawili yametokea kwake. Kwa sababu wewe kama beki, sema tatizo Maguire huwezi kumlaumu. Maguire ni slow. Yaani kukutana na zile pressure za forward ambazo za Everton. Yaani Everton kama wameambiwa leo na Moyes kwamba wale mwape pressure tu. Wenyewe tu wale wanawapa magoli. Na ametupa, tumewapa magoli. Sababu ni magoli kama tumewapa kiukweli, yani magoli. Magoli gani ile pu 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 mwisho wa siku goli. Kama tumewapa. Yaani magoli hayana hata move yoyote. Kwa hiyo Maguire mimi nampa 4.5. Alafu tukija kwa Mazraoui, Mazraoui nampa 5 kwa sababu Mazraoui naye anajitahidi. Mazraoui ni kama De Ligt, ni wachezaji ambao wanaweza akaumia kwa sababu wanafanya mambo mengi sana, kwa sababu mabeki wengine hawafanyi kinachotakiwa kufanyika. Na mwisho wa siku anafanya vitu vingi kiasi kwamba unaona kama hajui kucheza, lakini anajitahidi sana. Kwa hiyo yule simpi 5, nampa 5.5 kiukweli Mazraoui. Alafu tukija kwa Dalot, bwana Dalot nampa 4. Dalot yani sio wing back kabisa. Amorim nadhani aliona ili kitu. Dalot hana control ya mpira, hajui kucheza kama wingback, kushambulia. Yeye anachojua kudefend, na kudefend yenyewe sio, alikuwa sio defender mzuri yule, kulingana hata Bissaka alikuwa anamshinda katika defense, lakini tofauti na Bissaka alikuwa Bissaka anashindwa kushambulia na Dalot ameshindwa anaweza kushambulia, lakini saizi kapewa nafasi ya kushambulia ndo hajui hata pa kwenda, hajui kwamba niende mbele au nirudi nyuma, mpaka unakuta wachezaji wengine wanambia wewe panda panda, cheki dogo alichokuwa anakifanya.
Anyway, nampa 4. Tukija katikati pale Ugarte nampa 5.5. Ugarte kidogo pale ile defense kaifanya iwe solid. Sema alimzingua ni Casemiro. Casemiro kamzingua. Casemiro inafika kipindi saizi unampa mpira, watu wanakuja wale midfield wanakuja wanampa pressure. Hajui pa kupiga, anabutua. Yaani hajui hata kupita ile nini, kumpita labda mchezaji mmoja wa pili atoe pasi nzuri, hajui, anabutua kwamba uende huko atajijua mtu mwingine anafanya. Anyway, Ugarte nampa 5.5, alafu huyu nani Casemiro nampa 4 kamili, nampa 4 kamili. Kwanza 3.5, 4 hata stahili yule babu yule. Mimi namuita babu ingawa nimempita hata umri nadhani. Anyway, tukija kwa nani, kwa Bruno Fernandes, Bruno Fernandes nampa 5. Kwa nini nampa 5? Nampa 5 afu kwa sababu ameshinda hata ile goli la free kick. Asingeshinda ile free kick angekuwa anaambulia 4. Yeye Bruno Fernandes ni kama hawaamini wale ile forward line yake. Yaani kuna mipira anashindwa kuwapa kwa sababu anaona hawezi kufanya chochote kile. Sana sana Højlund. Nadhani amwamini Højlund. Ndio maana anakuwa anacheza vibaya. Yaani ana miss pass nyingi sana. Yaani pasi hazitoe zinavyotakiwa. Bruno kiukweli. Kwa hiyo nampa 5. Tukija kwa Zirkzee, Zirkzee nampa 5. Anajitahidi kupita wachezaji lakini decision making yake zinakuwa mbaya. Nadhani kulingana na wachezaji sio hawajui system. Yaani nitaongelea kuhusu masuala ya system kwenye mechi inayokuja. Hii sasa hizi masuala ya ratings. Kwa hiyo Zirkzee nampa 5. Alafu tukija Højlund, Højlund nampa 3.5. Yaani yule tumeibiwa. Nilikuwa naona kama anahitaji muda, lakini muda gani huko miaka miwili Manchester pale. Striker gani Premier League una magoli mawili mpaka saizi? Yaani hata kulazimisha timu ndogo ndogo hii, yani hata kulazimisha, hata kama utolewi pasi, basi lalamika, tujue unalalamika utolewi pasi. Lalamika katika social media sitolewi pasi, tujue utolewi pasi. 3.5. Tukija na substitution ambayo naweza nikaiongelea sasa ni Garnacho. Yule dogo mwingine Obi na mwingine sio alikuwa ni Eriksen, hata siwakumbuki. Eriksen hajafanya cha maana. Yule dogo Obi ni dogo, mtoto mdogo wa miaka 17. Timu kama ile unaingia kule tumeshafungwa. Watu kama hao watakuwa wa experience kuingia kwenye mechi ambayo tayari mechi tunaongoza, ili aweze kufanya vitu anavyotakiwa kuvifanya au kuwa na confidence ya vitu fulani kuvifanya. Anyway, kwa mtu ambaye anaweza kumwongea Garnacho ka change mpira. Kwa hiyo Garnacho nampa 5.5. Ka change kidogo, kaleta ile energy ya kutaka kuwapita madefender kidogo. Tukija kwa Amorim, Amorim mwenyewe yeye namuonea hata huruma, nampa 5. Nampa 5.5. Amorim anajitahidi sana ila michezaji haijui. Anyway bwana, kwenye comment hapo wewe ongea unachotaka kuongea ndugu yangu. Kama mimi mwisho wa siku nitakuja nitatukana. Ongea, like na kushare vile vile, lakini mwisho wa siku utakuja kumpiga mtu. Tena TV naweza nikaanza nayo kwa sababu Manchester wanazingua ile TV, naweza nikaipiga ngumi ile siku. Anyway, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.